Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha Jumatatu ya leo kuna udondozi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yaweka rekodi fedha za miradi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Afrika yampongeza Samia kwa uongozi nidhamu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Gari la ua 7 kwenye mkokoteni. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi aita uwekezaji wa mabohora. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Mchechu wenzake wawili mmoja kula scout. Ya habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo ni Tanzania yaungwa mkono kuilinda Loliondo. Habari katika ukurasa wa 3. Watu 6 familia moja wauawa. Habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, mwongozo bima ya afya mjadala, wataka wagonjwa waendelee kupewa dawa na vifaa tiba maduka binafsi. Serikali yafunguka juu ya hilo, yaendelea kusisitiza ilichokisema. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika gesi ilivyobana matumizi na kufungua fursa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Shilingi bilioni 8 kusomesha madaktari bingwa. Habari katika ukurasa wa 3. AfCFTA yataja mambo matatu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake mbele limeandika watu 6 wa familia moja wauawa Kigoma. Habari ni katika ukurasa wa 4. Watu 6 wa familia ya Musa Cheche wameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali za miili yao na watu wasiojulikana. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni serikali yapewa 5 uhifadhi wa Loliondo, taasisi wadau wahimiza uwiano na matumizi sahihi ya ardhi uzingatiwe kwa maslahi ya taifa, wataja umuhimu wake kitamaduni, kiasili. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Mkokoteni wa ng'ombe washiriki kuwa watu 6. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Mgeja askofu wateta kuhusu amani nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira kwenye ukurasa wake wa mbele pia limeandika ushirikiano wa Hamburg jiji la Dar kudumishwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tukta waajiri wavunja ukimya kikokotoo kipya. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Mtuhumiwa ubakaji awatoroka askari akipelekwa polisi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. 7 wapoteza maisha gari likigonga mkokoteni. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Mwinyi atoa fursa madhehebu bohora kuwekeza zanzibar. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele Jumatatu ya leo kwenye habari za michezo na burudani limeandika sehemu 8 ambazo Neymar anaweza kwenda kwa mkopo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Manara kikangoni TFF. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Jumatatu ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uwekezaji biashara vya mpaisha Rais Samia. Katibu mtendaji eneo huru la biashara Afrika asema ni kiongozi atakayekomboa nchi kutokana na fikra na maono yake. Nchi za Afrika zatakiwa kujifunza Tanzania kutokana na kasi ya mafanikio ya serikali ya awamu ya 6. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru.
Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Kikwete apewa tuzo, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Wakala wa vipimo wavalia njuga watumiaji wa simu, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Watu sita familia moja wauawa kikatili, habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi awakaribisha Bohora kuwekeza Zanzibar, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi akutana na viongozi wa mabahora duniani, akaribisha wawekezaji wa jamii hiyo kuwekeza nchini. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika viongozi kuweni mfano kudai risiti Hemedi. Undani wa taarifa hii pia unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika watoto 2000 wakabiliwa na maradhi ya moyo Zanzibar. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Abdalla Mzee afanyiwa upasuaji wa uti wa mgongo kwa mara ya kwanza. Habari ni katika ukurasa wa 4. Manispaa mjini yaridhishwa kasi ya ujenzi daraja Bazal. Habari ni katika ukurasa wa 4. Umoja wa Mataifa walaani uvamizi wa majengo ya bunge Libya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, usiyojua kuhusu historia ya jeshi letu. Tumeshuhudia wakuu 8 wa jeshi hadi sasa tunayo wa 9. Wakati fulani jeshi lilikuwa chini ya chama cha siasa hadi ilipokuwa mfumo wa vyama vingi. Uasi wa mwaka 1964 ndio ulisababisha hadi leo tuna viongozi wa juu shupavu wazawa ndani ya jeshi. JWTZ zamani ilikuwa jeshi dogo lenye vikosi vichache vilivyo na kazi muhimu za kulinda nchi pekee. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Jakaya Kikwete apata tuzo kwa kuimarisha serikali za mitaa. Habari katika ukurasa wa 5. Majaliwa wa Tanzania tuishi kwa kuzingatia mila na desturi. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Jengo jipya la mama na mtoto kumpeleka Rais Samia hospitali ya CCBRT kesho. Habari ni katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Champion Jumatatu lenye habari iliyopewa kipaumbele, Yanga Sports Club yazitibulia Simba Azam kwa sopu. Simba yamwekea milioni 60 azikataa, Azam waweka milioni 40, Yanga yapanda dau, Nabi awataka Yanga wahakikishe anasajiliwa. Kuhusu wapi anakwenda itajulikana hivi karibuni. Nipo katika mazungumzo baadhi ya timu za hapa nyumbani. Kama tutafikia mwafaka mzuri, basi nitasaini kujiunga na mojawapo Sopu. Kaizer Chiefs yawaachia Simba kiungo Mkenya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kisa kombe la FA, GSM wapa mastaa Yanga shilingi milioni 700. Lakini pia gazeti hili limeandika Mayele apewa siku 14 Yanga, Aziz Ki atambulishwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sackho aweka rekodi Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kazi imeanza Simba Yanga, umafia mzito za pindua dili la Sopu Azam Coastal wacharuka. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi apiga mkwara. Undani wa taarifa hii pia unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Nigeria Simba Sports Club fresh tu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dodoma ya nasa watatu. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Sikieni anachokisema Mpole, mfungaji bora huyo wa ligi kuu Tanzania bara. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Ronaldo Man United. Undani wa taarifa hii unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, kwa gazeti Mwanaspoti Jumatatu ya leo likiandika Edo na simulizi mpya ya Fabrizio, here we go Episodi ya 3. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, lakini usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya kila siku.